Karibu sana.
So huu wimbo unaitwa Pesa, exclusively kwa mara ya kwanza nauimba hapa, sijauimba mahali pengine.
Mhm. Unaitwa Pesa. Mhm. Naam, kwa kweli.
Kwa mara ya kwanza nauimba hapa, unaitwa Pesa.
Yaani unamaanisha tunapata vitu toka jikoni moja kwa moja, yaani ni kitu ambacho kimepikwa jana, kiko tayari.
Kipo tayari.
Ya safi.
Unaitwa Pesa. Huu wimbo ni kuhusu mtu ambaye yuko katika mapenzi, lakini kwa sababu hana pesa, mapenzi yanamtesa.
Mhm. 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 Mapenzi yanamtesa. Naam.
Pesa sabuni ya roho imechafua penzi langu, na wala sina kasoro, masikini moyo wangu, ni bora ngecheza ndombolo niwafurahishe mashabiki wangu. Mapenzi yamekuwa kiporo, harufu mbaya puani mwangu. Mwanzo nilijitutumua, elikoni na zenji nikayachanganya, kumbe ndio najiumbua, badala ya gongo nikaita nyanya. Afadhali ningejua, ningetafuta la kufanya, mapenzi yananisumbua, lijidanganya. Penzi umelichachisha, harufu ya nguru na ng'onda, bora mapema ungelikatisha, ladha lingepoa donda. Sasa ili penzi ni kitendawili, umenipa kitendawili, sichoweza kutegua. Mama oh mama, moyo hautaki tena kusukuma mengine mengine, ona imeshakwama, haifanyi tena mashine, mebaki na sonona, macho hayaoni kwengine, imeshazama. Mama oh mama, najuta kukufungulia, ndani ya moyo umeyatawanya, ona nabaki nalia, nakumbuka mama alivyonikanya, afadhali ungenambia nikome kuhanyahanya, ona nilijisumbua, linidanganya, penzi umelichachisha, harufu ya nguru na ng'onda, bora mapema ungelikatisha, nadhani ningepoa donda. Sasa ili penzi ni kitendawili, umenipa kitendawili, sichoweza kutegua. Mama oh mama, sasa ili penzi ni kitendawili, umenipa kitendawili, sichoweza kutegua. Mama oh mama.
Na mtazamaji amekuwa ni msanii tajwa tajika hapa nchini Kenya, Claudia amekuwa anatuimbia wimbo mmojawapo, wimbo ule unaitwa Pesa, na vile vile amekuwa akisema kwamba eti ni kama mama penzi, mapenzi ni kitendawili, na kwa hiyo bana itahitaji mtu ategue. Sijui wewe kama umeweza ulitegua kitendawili chako bana kule cha mapenzi ama namna gani? Kila mtu ana kitendawili katika maisha tofauti tofauti ya mapenzi ya kirafiki. Na kwa hiyo labda nikuulize Bi Amina kwamba umesikia na wimbo unasema kwamba eti mapenzi ya kitendawili, kwa hiyo itahitaji mtu ategue bana. Sijui wewe kitendawili chako bana ulitegua katika mahusiano ama namna gani? Yeah, kikweli. Yeah.
Kwanza labda nitaanza na mapenzi kitendawili kwa kutokana na hilo nyimbo lake.
Mhm. Naam. Eh, kweli. Mhm. Ehe.
Kweli mapenzi imekuwa kitendawili kwa watu wengi sana.
Ehe.
Juu ukiangalia wanadada hapa nje wako na standards za juu sana.
Ehe. Mhm.
Unapata mtu amempenda, yes, lakini kwa sababu huyu kijana hana mapato ambayo ana.
Naam.